Ni magari yanayotumia nguvu za umeme. Utumizi wa magari haya unachangia juhudi za uhifadhi wa mazingira kwani hayatoi gesi chafuzi.
These buses here in Kenya is they're being powered entirely by our very clean renewable energy. Over 90% of the energy coming into our electricity grid currently is coming from renewable sources. As a result, replacing one diesel bus here in Nairobi with an electric bus mitigates 50 tons of CO2 every single year.
Abiria atakuwa akisafiri vizuri tu kwani kuna nafasi ya kutosha na pia mtandao wa huduma za intaneti mbali na muziki.
Nimesema ya kwamba kuna comfortability kwa hii gari, na tena itafika wakati serikali ikishukisha bei ama gharama ya stima, hata nauli pia itakuja kushuka chini.
Kulingana na wadau katika sekta hii, gharama za usafiri zinatarajiwa kupungua kwa kutumia magari haya, ikichukuliwa kuwa nauli aghalabu imekuwa ikipanda kila bei za mafuta ya petroli na dizeli zikipanda.
The electricity cost is nothing compared to the fuel cost. It's cheaper, it's far much cheaper. I think the numbers will be worked out by the time we reach a stage of launching the policy and the law. We'll be able to say publicly how much we are saving in the sector, but it is automatic as at now, informed by already the two buses run by Super Metro and City Hoppa, that the benefits are high, and that benefit can in the long run be transferred to the customer.
Hata hivyo, changamoto ni ukosefu wa vituo vya barabarani vya kuchaji. Changamoto hiyo imefanywa watakaofaidi huduma kwa sasa ni wale walioko jijini Nairobi. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.